Jambo kaka.
Jambo sana mama.
Sasa kaka, ninaona kuna watu wako wanapita barabarani. Sasa wale watu sijui kwa nini wako wanapita barabarani, hakuna hata vehikile moja kunatembea, hakuna kamion, hakuna moto, hakuna bajaji. Sasa unaweza tuambia ni tatizo gani ambayo iko napita saa hii?
Problème yenye iko batu kupita barabara na hivyo vyote ni maandamano yenye iko kwa wakaaji wa Uvira. Sana sana DRC hapa Uvira tuna problème moa na bandugu yetu Banyamulenge. Basi maandamano iko watu wakaaji wa Uvira wanapenda waangushe kanisa ya Wanyamulenge, na ndio fujo yenye iko inatuma masasi inalia na malacrymogène banapiga mingi sana. Wakaaji nao wanasema mpaka leo leo kanisa ibomolewe.
Asanti kaka, mimi nasikia kaka yetu anasema kama kuna wakaaji ambao wako wanaandamana na wanapenda waangushe kanisa ya wenye Murenge, sasa Wanyamurenge.
Wanyamulenge ndio
Sasa kaka, unaweza tuambia kama kwa nini wale watu wanataka waangushe hiyo kanisa ya Wanyamurenge? Chanjo ni gani? Hiyo chanjo tu tunataka tujue ku radio yetu, wandugu ambao wiko karibu na wambali wataona, watasikia haya mambo tuko tunakuuliza hapa. Kaka, utuambie ni chanjo gani wanatuma wakaka wende walunguze hiyo kanisa.
chanzo ni maandishi yenye tuliona mwami wetu hapa Uvira Edmond Lenge aliandika na inabandikiwa kwenye barabara. Ni kwa sababu wandugu wetu Wanyamulenge wanapenda wakamate mwingine mwa ya Bijombo iko mu amfasi ya vile Uvira. Sa wanapenda waikamate ikue kama yao Wanyamulenge, ndio fujo yenye iko
Sawa sawa kaka, njo wametaka wakamate hiyo Bijombo ikuwe kama vile mjini yao, ama wanataka watie mkubwa mwenye ataongoza hiyo mjini, njo vijana wataki hivyo.
sana sana ni batie mkubwa wabo na deja mkubwa wabo akikuwa ni yebo ndio anakuwa.
Donc wanataka watie mkubwa aongoze hiyo mtaa, na huyo mkubwa njo sasa wa vijana wanaandamana wataki huyo mkubwa aongoze.
Ndio, ndio,
Asanti kaka, hii Bwato, hii radio yetu ni Bwato TV, utafata ku konti yetu, utaandika kama uko na simu, utaandika ku telefone yako, unaandika Bwato TV, information ambayo inapita utaifata en direct, utaonekana dunia mzima. Aksanti.
sawa.
Ni journaliste wenu Papa Simon Pabukavu, sasa hivi anapatikana Buju, anapatikana Uvira. Njo nilipenda nimletee ile image kidogo, niko naona watu wanaandamana, masasi iko napigwa, malakrimogene iko napigwa, njo sikupenda nirudie.